Ndugu mpenzi msikilizaji pia mtazamaji, this is Creative Arts ukipenda KTV. This is Michael Brown ukipenda Michael the Journalist. Leo nimeweza kutembelea kampuni moja bingwa hapa maeneo ya Kakuma kambini ambayo inayofanya vizuri kabisa, ambayo inajulikana kwa jina la Rafiki wa Mazingira kabisa. Leo niko hapa nami kuweza kuhakikisha nimekupatia update zinazoendelea hapa na pia zinazo kufanya wewe kama mtazamaji uweze kujua kile ambacho kinachoendelea hapa. Niko ndani ya kambi ya wakimbizi ya Kakuma ambapo pia kama vile nimesema niko hapa mbele ya lango ya kampuni ya Rafiki wa Mazingira. Nitaingia ndani niweze kuona ni kitu gani ambacho kinachofanyika hapa ndani na tuweze kufahamu kwa nini wao wanajiita Rafiki wa Mazingira. Mpenzi msikilizaji pia mtazamaji, kama vile nilikuambia kuwa niko ndani ya pango ndani ya fence ya kampuni ambayo inayojulikana kwa jina la Rafiki wa Mazingira. Nami niko hapa kuweza kuhakikisha nimepata update na wewe kama msikilizaji pia mtazamaji uweze kujua ni kitu gani kinachoendelea. Nimekuambia kuwa kazi ya Creative Arts au KTV ni kuweza kusaka vipaji na pia kuweza kutoa update zinazoendelea hapa kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Naam, nimeshaingia ndani na nimeona ndugu yangu hapa ambaye anayefanya vizuri, anaye panga panga vitu hapa. Tunaenda kujua ni vitu gani ambavyo anavyovifanya hapa na ni vitu gani ambavyo vinavyosababisha wao kuweza kujiita Rafiki wa Mazingira. Naam, ndugu mpenzi, kwa majina naitwa Michael, labda wewe ndugu yangu.
Na mimi kwa majina naitwa Bajirenge Pascal Blaise. Yes.
Okay, Blaise, leo nimepata nafasi ya kuweza kufika hapa. Nimesikia kuwa kampuni hii inaitwa Rafiki wa Mazingira. Ningependa au wasikilizaji pia na watazamaji wangependa kuweza kufahamu Rafiki wa Mazingira inamaanisha nini?
Ya, sisi ni rafiki wa mazingira kama vile umetangulia kusema. Kwa nini tunajiita rafiki wa mazingira? Kwa sababu sisi ni watu ambao tuliona mazingira yetu tuiprotect. Na tuna protect mazingira kwa njia gani? Tuna protect mazingira kwa kutengeneza makaa mbadala. Hii inaitwa kwa kimombo inaitwa charcoal briquettes ama briquette charcoal ambayo inatengenezwa na takataka. Hatukati mti. So tunatengeneza hii kupitia takataka zetu ambazo tuna collect ma community, tuna collect kusoko, tuna collect fasi yote. Tuna collect hizo takataka ndio tunazitengeneza mo hii briquette. Hii ni makaa ambayo inapiga. Na ndio kwa maana tukaona lazima tukue sisi kama vile rafiki wa mazingira. Na ndio tunajiita rafiki wa mazingira kupitia kuprotect mazingira. So kwetu hatukati miti ili tutengeneze makaa. Tunaokota takataka ya mabaki ya mazao ya shamba ndio tunapata kwa kutengeneza makaa ambayo inaitwa makaa mbadala. Yes.
Okay, Blaise, kuna watu wengi ambao wangependa kufahamu ni utofauti gani uliopo kati ya makaa na yale makaa ambayo yanatengenezwa kwa miti?
Ya, utofauti ni nyingi sana. Hii makaa yetu ambayo unaona hapa, hii briquette, ni makaa ambayo ina burn 3 times than charcoal yenye inazoewa kusema ya kawaida. Alafu hii makaa haina moshi na hiyo ni ubora yake. Na kingine, hii makaa ina protect mazingira kwa sababu inatengenezwa na takataka. Ina value takataka. Ya pili, ngambo ya health. Tukienda ngambo ya health, hii makaa ikitoa moshi yani itakuwa haiprotect mazingira. So kungambo ya health ina protect wa mama na wadada zetu ambao wanaingia kwa jiko juu hawapati moshi. Na ingine carbon monoxide hakuna. So unajikuta makaa iko fresh. Ikiwaka inawaka, haina moshi tena. And then tukienda ngambo ya uchumi, kiuchumi makaa niseme ina burn 3 times na tena ni makaa ambayo iko bei rahisi. Iko bei rahisi na inafanya inapiga time mrefu sana. So hata wamama akinunua makaa ya sigist hapa kwetu ina protect hata makaa ya 100 ya kawaida. So unajikuta kwa uchumi inasaidia hata wamama kwa kuwekeza pesa zao kiasi badala ya kutumia pesa kiholela. Yes.
Okay, Blaise, kwa kuweza kuendelea, kuna wale watazamaji wako pale wako wanatutazama wangependa kufahamu Blaise, katika kampuni hii ya Rafiki wa Mazingira ako na nafasi gani?
Asante sana. Katika kampuni ya Rafiki wa Mazingira mimi ni founder. Yes, mimi ni founder. Mimi ndio nimesimamia kikundi kwa sababu nimekuja na idea nika collect wenzangu, tunawaona hapo wakitembea tembea hapo, tukakubaliana na ndio tukaanza kazi pamoja. Yes, yani ni founder.
Okay, Blaise, kitu kingine ambacho pia ningependa kuweza kuuliza. Blaise, tukiangalia maeneo ya Kakuma, Kakuma ni sehemu ambapo hakuna miti.
Na ni sehemu ambapo kuna uhaba wa kuni na pia uhaba wa miti. Ningependa kuweza kukuuliza wewe, ilikuwaje ukakuja na hii idea ya kusema mimi nataka nitengeneze makaa ambayo hayatakuwa yanatoka kwa miti?
Ya, tulifika the time tulifika KakumaRefugeeCamp, tulikuta watu wanatumia makaa na Kakuma yenyewe haina miti. So na sisi wanadamu tunahitaji kuwa na miti juu tupate oxygen, tupumue vizuri. Na miti tuko nayo hapa ni kidogo sana. Na tukiendelea kukata miti huwa tutaangamia. Ukiangalia the next 50 years tunaweza kuwa hatupo, miti ikiendelea kukatika. So tukapiga hesabu, mkataji wa miti akikata hekta moja ya miti hiyo inampatia tani 12. So na Kakuma miti ni kidogo. Tukafikiria kwa nini wakate miti mingi hivyo na takataka ziko nyingi kwa community. So ndio tulipata idea ya kucreate hizi briquette charcoal. Yeah. Na ndio vile tumecreate briquette yenyewe haitumii miti, inatumia mabaki ya mazao ya chakula ya mashamba. Yeah.
Okay, Blaise, kuna watu ambao kabisa wangependa kuweza kupata makaa kama haya. Nyinyi huwa mnauzaje au huwa mnapeana kwa kiwango gani cha pesa?
Asante sana. Hii makaa niseme iko cheap. Tunapeana kwa tunapima vilo kwa kgs. Tukikupatia 1 kg unatupatia 30. Yaani shilingi 30 ya Kenya unabeba kilo moja. Na hiyo kilo moja ina cover kabisa makaa hata nikwambia hata ya 60 ya 100 ina cover kilo moja yetu. So ndio hivyo tulitia cheap kwa kulingana tena na uchumi nini, lazima makaa iko cheap, watu kila mtu apate makaa, apigie makaa safi. Yeah.
Blaise, kuna watu ambao wangependa kupata makaa kama haya, lakini unakuta bado wengi hawajaweza kufahamu kampuni hii inapatikana wapi. Kuna watu ambao wangependa kuweza kujua vizuri, wakihitaji makaa kama haya watatumia njia ipi ya kuweza kuyapata kwa urahisi?
Asante sana. Watu wenye wako Kakuma na Kakuma, tuseme Kakuma Town na KakumaRefugeeCamp na Kalobeyei. Makaa yetu inapatikana hapa KakumaRefugeeCamp, Kakuma 3 Zone 2 Block 6, kwa address ya rahisi, karibu na hospitali ya Clinic 6 hapo. Pia tuko tena karibu na police station na shule inaitwa Al Nur, tuko nayo hapa. Tuko hapo, na mtu akitaka kututafuta kwa namba ya simu ni 001 00 99 74 64. Ama nirudie tena namba ni 01 00 99 74 64. Hapo utapata Rafiki wa Mazingira na mtajadiliana jinsi ya kupata makaa. Asante sana.
Ndugu mpenzi msikilizaji, pia mtazamaji unayeendelea kunitazama pale, anaitwa Blaise ambaye ndo founder wa Rafiki wa Mazingira, kampuni ambayo kabisa inayofanya vizuri, na unaona kabisa ni kampuni ambayo iko na ubunifu wa hali ya juu. Kwa wale ambao wanajua kambi ya wakimbizi ya Kakuma ni eneo ambalo aliko jangwani, hakuna miti, na ni eneo ambayo kuweza kupata makaa inakuwa ni vigumu sana. Mara nyingi huwa wanapata makaa kutoka kwa wale wananchi kutoka nje, na wanauza kabisa kwa bei ambayo ni kali sana. Lakini ukiangalia hapa Blaise na kampuni yake kabisa wako na ujuzi wa hali ya juu, na ni watu ambao wanahitaji msaada hususa kutoka kwa mashirika kama UNHCR na shirika zingine ambazo zinazosaidia wakimbizi ili kuweza kuwasupport na kuweza kuwaunga mkono ili na wao waweze pia kuongeza idadi ya makaa ili wakimbizi ambao wanaoishi katika eneo hili la Kakuma waweze kufaidika. Nami hapa nimeweza kufika na nimeshuhudia kabisa, na ukiangalia hapa kando yangu hapa unaona kabisa makaa yako sawa na yako hayana uchafu wowote, na ni makaa ambayo kabisa unasikia ya kuwa ukiyatumia pia unaweza yatumia mara tatu ukiyaweka na kuyatoa, na yanajulikana kuwa hayana moshi, kumaanisha kuwa kwa wale ambao wako na shida ya moshi, makaa haya yanakuwaga ni bora sana. Nimeshukuru sana Blaise kwa muda wako.
Karibu sana, na mimi nashukuru.